Unaoona wamebobea hivi vitu, unaoona ni matajiri, mafanikio, biashara kubwa, hawakuzaliwa wanajua hivyo vitu. Hata wewe pia ukiamua unaweza ukavijua. OngeaNaKocha, tumia K hizi tatu kujenga uongozi, ubobezi na ushawishi. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha OngeaNaKocha. Kuna rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na huu ndio wakati wenye raha zaidi kwangu kwa sababu napata fursa ya kufanya ninachokipenda sana ambacho ni kuongea na wewe rafiki yangu. Na hapa hatuongei ongei tu, tunaongea maeneo matatu. Eneo la kwanza likiwa ni kuhusu mafanikio, yani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio kama unavyoona hapa hii kanuni ya siku ya mafanikio. Eneo la pili ni kuhusu fedha, yani kujenga utajiri na uhuru wa kifedha kama unavyoziona hapa hizi tabia za kitajiri. Na eneo la tatu ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea moja kwa moja, elimu ya msingi ya biashara. Na kwa nini maneno matatu marafiki? Maneno matatu kwa sababu ni ndio yanaleta ule ujumla wa mafanikio. Sawa? Sio tu unakuwa na pesa alafu zikipotea huwezi kuzipata tena. Sawa? Au unakuwa na biashara ambayo inakutegemea wewe, unakuwa mtumwa. Au unakuwa na biashara fedha alafu afya yako mbovu. Kwa hiyo hayo. Sasa leo rafiki tunaangalia neno moja muhimu sana ambalo tunaziita K3. K3 ambazo ni muhimu kwenye kujenga ushawishi, ubobezi na uongozi. Sawa. Na hivi ni vitu ambavyo unahitaji kwenye mafanikio, sababu hauwezi kufanikiwa kama huwezi kuwashawishi wengine wakubaliana na wewe. Huwezi. Yaani watu wakubaliana na wewe kwenye kile ambacho unawaambia, sawa. Lakini pia hauwezi kupata pesa kama huwezi kuwashawishi watu wakupe pesa. Pesa zako wewe zipo kwa mtu, zipo kwenye mfuko wa mtu. Na kuna njia mbili ya kuzipata. Umnyang'anye, umpore, umlagai, au umwambie akupe yeye mwenyewe. Yaani atoe hela aseme chukua. Sawa. Na kadhalika biashara. Biashara bwana ni mchezo wa timu. Una wewe, una washirika wenzako, una wafanyakazi, una wateja, una wadau. Yaani ni mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo usipokuwa na uongozi hauwezi kujenga biashara. Usipokuwa na ushawishi hauwezi kukubaliana na wewe. Na usipokuwa na ubobezi haya yote yatafeli. Sasa kwa bahati nzuri sana, bahati mbaya ni kwamba hatukuzaliwa tukiwa tunajua hivi vitu. Hiyo ni bahati mbaya. Hatukuzaliwa tukiwa tunajua hivi vitu kuhusu fedha, mafanikio, biashara, hatukuzaliwa tunavijua. Sawa. Lakini bahati nzuri wote hatukuzaliwa tukiwa tunavijua. Sielewa. Yaani kwamba unasema mimi nilizaliwa sijui hivi vitu wenzangu walizaliwa navyo. Kwa hiyo inakuwa ni habari mbaya kwako, habari nzuri kwa wengine. Sasa habari mbaya kwako kwamba umezaliwa hujui hivi vitu. Habari nzuri hata wengine pia hawajui. Unaoona wamebobea hivi vitu, unaoona ni matajiri, unaona wana mafanikio, unaona wana biashara kubwa zenye matawi na zinafanya kazi na timu na viongozi, hawakuzaliwa wanajua hivyo vitu. Si umeelewa? Kwa nini habari nzuri? Ina maana wamevijua humu humu. Na hiyo ina maana gani? Hata wewe pia ukiamua unaweza ukavijua na ukavitumia na ukajenga ushawishi, ukajenga uongozi na ukajenga ubobezi. Lakini hayo sasa yatategemea namna unavyoelewa na kufanyia kazi K3. Sawa. Nirudi nyuma kidogo basi tena kwenye hizi K3 ambazo nazungumzia hapa kwenye mfumo wetu wa elimu. Mfumo wetu wa elimu, hasa elimu ya umma, ina madarasa ya awali. Madarasa ya chekechea, alafu darasa la kwanza na darasa la pili. Darasa la pili limekuwa na mchujo, lina mtihani Wa kuchuja kama mtoto aende darasa la tatu au asiende. Na mchujo huu wala upimi vitu vingi sana. Unapima K tatu. Uwezo wa mtoto kusoma, kuandika na kuhesabu. Basi. Kwa sababu hiyo ndio kipimo kama kweli hii elimu ya awali imemfaa mtoto. Je, anaweza kusoma? Kwa mtihani wako utasema soma hapa. Sawa. Anaweza kuandika? Sawa sawa. Na anaweza kuhesabu. Kwa sababu elimu nyingine yote huku juu ina msingi wake ni huu hapa. Na maana kunakuwa na zile debate, ile mijadala kwamba hivi mwalimu ambaye ana mchango sana, mwalimu wa chuo kikuu, mwalimu wa shule ya msingi, yani shule ya chekechea. Sawa. Watasema shule ya chekechea alikufundisha tu mimi kuhesabu tu 1 2 3 A E I O U. Mimi wa chuo kikuu anifundisha mahesabu magumu, ma complex manini. Lakini usingeelewa ma complex kama usingeelewa nini? Kusoma na kuandika. Sawa. Usingeelewa hesabu za logarithm kama hujui 1 2 3 mpaka 9. Sawa. Kwa hiyo ya msingi kusoma, kuandika, kuhesabu ndio msingi wa elimu nyingine yote. Na hizo hizo K tatu ndizo zinazohitajika kwenye mafanikio. Ila K ya tatu ni tofauti. Na ukae hapa uione K ya tatu uijue, kwa sababu ndio muhimu kuliko hizo nyingine zote. Zote ni muhimu, lakini wengi K ya tatu hawaifanyiagi kazi. K ya tatu wengi wanaipuuza na ndio inawakwamisha. Ndio inawakwamisha. Wanashindwa kujenga ubobezi, wanashindwa kujenga ushawishi kwa sababu hawafanyi kazi K ya tatu. Kwa hiyo hapo utazijua zote, na kama utazifanyia kazi, bwana, hakuna la kukuzuia wewe kujenga mafanikio, kujenga utajiri, kujenga biashara, kwa sababu unakuwa umekamilisha K zako vizuri. Kwa hiyo karibu sana rafiki, usijue K tatu na jinsi ya kuzitumia kwenye kufanikiwa kwa uhakika. K ya kwanza ni kusoma au kujifunza. Tuseme kujifunza. Soma, kusoma ili kujifunza. Sawa. Kusoma, kusoma. Na unasoma ili nini? Unasoma ili ujifunze. Ujifunze vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Sawa? Unajifunza, kumbe hiki kitu kiko hivi. Kumbe hii ina maana hii, kumbe hii ina maana hii. Kwa hiyo ni lazima unapotaka kuwa ubobee kwa jambo lolote, hauwezi kubobea bila kusoma. Sio kusoma darasani, kusoma tu hata kitabu, kama unasoma kitabu cha tabia za kitajiri. Kuna tabia ambazo sijui za kukwamisha. Unaposoma unajifunza, kumbe hii tabia ya mimi kutokuweka akiba inanikwamisha. Sawa? Umejifunza. Na nisisitize sasa, kwa nini nimesema kusoma pia? Najua njia za kujifunza zipo nyingi. Sema mimi napenda kujifunza kwenye mitandao ya kijamii. Najifunza kuangalia video ambayo masomo kama haya hapa. Sawa? Najifunza sijui kwa sijui mnajua wenyewe wenyewe. Katika njia zote za kujifunza, njia ya kusoma, tena kusoma vitabu ndio njia bora zaidi. Kwa sababu hii njia sio tu unajifunza, lakini pia inatanua uwezo wako wa kufikiri. Sawa? Inakujengea uwezo, inajenga, yani unaposoma unajifunza, lakini pia unaimarisha, yaani unaifanya akili yako iwe imara. Unajua kama ambavyo mtu ananyanyua vyuma anajenga msuli, unavyosoma ndivyo unavyoifanya misuli ya akili iwe imara, iwe bora. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wamekuwa dhaifu sana kifikra, uwezo wa kuhimili changamoto na vikwazo, kwa sababu akili zao ni nyepesi, tepe tepe. Mtu hawezi kukaa chini akasoma kitabu hata kwa dakika 5. Ameshachungulia simu, ameshafanya yani, kuna mmoja anasemaga mtu akishika Biblia au Qurani anasinzia hapo hapo, lakini simu akishika anakesha. Watu wanasema sasa ujue ile shetani sio kakaa kwenye hiyo. Huyu mtu akili yake haina uwezo wa kuhimili, haijafanyiwa mazoezi ya kusoma.
Kwa hiyo ni akili tepetepe, akili laini laini. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, unataka ubobezi, lazima uvunje hilo. Na unalivunjaje? Kwa kujenga tabia ya kusoma. Soma vitabu, soma vitu vigumu. Sio unataka ufikirie. Na unapotaka kutoroka, rudi pale kwenye kusoma. Sawa? Ilazimisha akili yako hii. Kama ambavyo unajua hivi ufikiria unaenda kunyanyua vyuma, alafu unanyanyua kachuma ni hata uchoki. Unanyanyua. Utapata utajenga msuli. Msuli unajengwa ambao unajenga nini? Ni chuma kizito, si ndio? Chuma kinakuwa kizito. Kwa msuli unamuuma ule ndio unatanuka sasa. Akili yako pia lazima ikutane na kitu kigumu itaka. Yaani unasoma unarudia ukurasa ule ule, yaani unasoma yaani unarudia tena unasoma uelewe, unarudia tena unasoma uelewe. Hapo ndio akili sasa unaiminya, usikimbie. Sababu wakati ambao utakimbia uone kwamba sasa hivi akili yangu hainasi, ngoja nikafanya kitu kingine. Baki pale. Soma ili ujifunze. Soma ukomaze akili yako. Soma uifanye akili kuwa imara ili uweze kujua na akili yako iweze kung'amua mambo mengi, uweze kufikiria, uweze kuhimili vikwazo, changamoto na mengine mengi ambayo unakutana nayo. Kwa la kwanza ni K ya kwanza ni kusoma. Na unasoma ili kufanya nini? Ili kujifunza. K ya pili ni kuandika ili kuelewa. Kuandika ili kuelewa. Sio unaelewa vizuri hapo? Ni kwamba unasoma ili ujifunze. Kusoma ili kujifunza, unajua vitu. Sasa ili uelewe inabidi uandike. Sio unajua kwa nini shule walikuwa wanataka uandike notes? Vitabu ni vile vile, saa nyingine mwalimu mwingine alikuwa anahamisha, ni kama mnahamisha kitabu yani. Mwalimu mwingine anasema mtaandika ukurasa fulani mpaka ukurasa fulani. Sasa mwalimu, si nipige photocopy tu nibaki na dude, kwa nini nianze kuandika? Lakini unapokaa ukaandika, ndio unaelewa. Hata kama una copy ya yule unachukua unasema ngoja ni copy mstari kwa mstari, utaelewa zaidi. Kwa sababu unajua saa nyingine ukiwa unasoma akili zinakuwa na mawenge saa nyingine. Mara unasoma, huku unasoma, huku unawaza. Hivi nimekula nikashiba kweli? Hivi jioni nitakula nini? Hivi fulani kasema nini? Huku unasoma hivyo, kwa hiyo akili yako inatangatanga, haijatulia sehemu moja. Unapokaa chini kuandika, lazima akili yako itulie. Hauwezi kuandika kama akili yako haijatulia. Kwa hiyo unapotaka kujifunza, kuelewa vitu, na sasa ili uweze kuwa na ushawishi pia na ubobezi. Hasa kwenye ubobezi hapo, andika vitu. Kuwa na notebook namba 1 ya kuandika unapojifunza. Sawa? Lakini kuwa na tabia ya kukaa chini na kuandika yale uliyojifunza. Sio unasoma kitabu umeelewa Kaa chini uandike. Kuna utafiti mmoja wahi kufanya wa kusema kuhusu kuelewa vitu. Hata tu nikuulize kitu kimoja. Unajua jinsi ya kuendesha baiskeli, si ndio? Si unajua? Chukua kalamu na karatasi, andika hatua kwa hatua jinsi ya kuendesha baiskeli. Utoboi. Yaani kitu unaifanya kila siku, lakini ukielewi, unajua, lakini ukielewi hujakielewa kwa undani wake. Na nikupe mpango mzuri wa kuondoka na ile hapa, unatumia sana mafanikio yako. Jenga tabia ya kila unapojifunza, kaa chini uandike nimejifunza nini. Kama sentence moja, kama ni kalamu na karatasi, kama ni kwenye simu yako, kama ni kompyuta, unachapa, wewe andika. Yaani umelisha akili yako kitu, toa, hebu toa ulichotoka nacho wewe. Utaona jinsi ambavyo hujaelewa. Unasema hai mbona rahisi? Hai rahisi tu, hai nyepesi, nishaelewa. Kaandike. Andika ulichokielewa. Utagundua mara nyingi umekuwa huelewi vitu. Na unaposoma ukijua kwamba utabidi uandike, unakuwa makini zaidi. Unakuwa makini zaidi. Lakini pia sasa hata kama umesoma ukasahau, wewe kile ambacho utakuwa umekiandika kile ndio ulichokielewa. Na hicho ndio cha muhimu zaidi. Unajua nataka kusoma vitabu vingi. Sasa Utakumbukaje vitabu vyote? Hebu nikuulize, tangu umezaliwa mpaka leo umekula mara ngapi? Unakumbuka vitu vyote ambavyo umekula kwenye maisha yako? Vyakula vyote tangu mpaka umefika hapo? Haujui. Lakini vile vyakula viko ndani yako. Si umeelewa? Sasa ukasema sasa, yule kuku nilimla jana yule ndio hichi kidole hapa. Ha? Na ile nyama ya juzi ile, ndo huu ulimi. Hapana. Kila siku unakula, unakula, vinaenda vitumboni, vinameng'enywa, vinafyonzwa virutubisho. Unakumbuka digestion eh? Vinafyonzwa virutubisho, vinaingia kwenye mwili, vinakuwa sehemu ya mwili wako. Hivyo pia ndivyo ulivyojifunza. Umesoma kitabu cha tabia za kitajiri. Sio kwamba kitabu kitakaa kichwani kwako kama kitabu, ile kitabu kimekaa pale unaanza kufungua mafaili kwenye kichwa chako kitabu. Ngoja nifungue kitabu cha tabia za kitajiri kwenye kichwa changu. Hakipo. Lakini kuna mambo utakayotoka nayo kwenye hichi kitabu ambayo yamekuwa sehemu yako wewe. Umenielewa vizuri? Haya mambo sasa ndio ambayo yataleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaposema andika ili kuelewa, unaposoma ukajifunza, kaa chini useme nimetoka na nini hapa? Andika maneno yako tu mepesi, kama ni kuandika kawaida, andika, acha akili yako iseme. Kwa hiyo itakufunza kwamba wakati mwingine usikimbilie kuondoka kama hujaelewa vitu kwa kina. Usikimbilie kusema kwamba yani ukaacha au ukaondoka ukaridhika kama hujajua vitu kwa kina, sababu najua utakuwa ukaandike. Na utakapoandika ndio utajua kama kweli yaliyomo yamo au la. Sawa. Kwa hiyo kusoma ili kujifunza, kuandika ili kuelewa. Sawa? Hilo ndio la msingi zaidi. K ya pili yo. Kwa hizi K mbili ndio zile za kama za shuleni. Kusoma, kuandika. Sasa K ya tatu shuleni ni kuhesabu. Wewe unahitaji kuhesabu zaidi. Ila unahitaji kufanya kitu kimoja. Unahitaji kufundisha. Sawa? K ya tatu kwenye mafanikio ni kufundisha. Na hii ndio muhimu zaidi kwa sababu unafundisha ili kubobea. Kwa andika pale, kufundisha ili kubobea. K ya kwanza ni kusoma ili kujua. Sawa? K ya pili kusoma ili kujifunza. K ya pili ni kuandika ili kuelewa. Na K ya tatu ni kufundisha ili kubobea. Unakumbuka ile shuleni kwamba unaulizwa umeelewa? Nimeelewa. Aya, hebu nielewe, hebu nifundishe. Ah, mimi naelewaga mimi tu, yani mimi nimeelewa ya kwangu tu. Hujaelewa. Tunasemaga hujabobea kitu, hujakielewa kitu kwa kina kama huwezi kumfundisha mtu mwingine. Na ndio maana nasemaga wakati mwingine kuwa na wasiwasi na mtu ambaye anakupa fursa ya biashara ambayo hawezi kumuelezea mtu akaelewa. Ah, huyo wewe huwezi kuelewa, hii huwezi kuelewa. Nikuelezea huwezi kuelewa, siwezi kuelezea vizuri. Hujaelewa, hujui, na upo kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo unaposoma ukajifunza, ukaandika ulichoondoka nacho, tafuta mtu wa kumfundisha. Fundisha. Na sio lazima mambo uwe na darasa tu uwe mwalimu naenda kufungua nasoma kitabu hichi cha tabia za kitajiri au elimu ya msingi ya fedha biashara, nafungua darasa langu naanza kuwafundisha watu. Sijasema hivyo. Na najua kuna watu wengi ambao wamejifunza kwangu, wamepata maarifa humu, wanaanza madarasa yao huko, hata hawajaelewa, wanaanza kufundisha watu. Sina ubaya na hilo, lakini bobea kwanza kabla hujakimbilia kufundisha. Sawa. Na kufundisha haimaanishi kwamba utaelewa kila, yani utatoa kile kilichojifunza kwa kufundisha watu. Utaboresha sana wewe, utaweka na mifano yako, utaweka na uzoefu wako, utatoa kitu ambacho ni kizuri. Najua wanasema hapa, mimi kazi yangu haihusu kufundisha. Sihitaji kufundisha. Tulia hapo hapo. Taratibu utakupeleka mpaka uone wapi ambako unapaswa kufundisha. Na ambao nataka nikwambie ni kwamba unahitajika sana kufundisha.
Inahitajika mno mno kuweza kufundisha. Kwa hiyo unapojifunza ukaelewa, fundisha. Unapofundisha ndio unabobea. Unajua mimi naambiaga watu, penda sana kufundisha watu, sababu ukifundisha mtu hauwezi kusahau. Kwa sababu yaani unapofundisha, bila naambiaga wenye kufundisha anaelewa zaidi ni anayefundishwa kuliko anayefundishwa. Sababu anayefundishwa yuko passive, amekaa pale tu anasikiliza. Saa nyingine hata kusinzia, anasinzia. Hivi unafikiri anayefundisha anataka kusinzia? Yaani mtu anafundisha kwa asinzie? Kwa sababu akili yake inachaji, inafanya kazi kupitiliza ili mtu mwingine aelewe. Kwa hiyo ukitaka ubobee kwenye jambo lote kwa makini sana, fundisha. Fundisha, tafuta mtu. Hebu wakati nasoma ilikuwa nikielewa dhana ambayo ni ngumu, natafuta mtu, njoo nikufundishe. Njoo nikuelekeze kitu. Nakuelekeza, nagundua sikuelewa vizuri, narudi kitabu. Okay. Mpaka unaelewa, sawa? Sasa ukidhani umesoma mara moja umeelewa, ndio maana wanafunzi wanafeli mitihani, sababu nafikiri kwamba umeelewa, kumbe hujaelewa. Unaweza kumfundisha mtu naye akaelewa. Hapo sasa umebobea. Una ubobezi. Kwa sababu sio tu umejifunza, sio tu umeelewa, bali unaweza kufundisha na wengine. Hiyo ndio kiwango cha juu sana cha kuweza kujenga mafanikio makubwa. Sasa basi, unatumiaje hizi K tatu kwenye maeneo haya matatu? Tuanze na mafanikio. Moja, soma kujifunza kanuni za mafanikio. Mafanikio yana kanuni. Sawa? Mafanikio yana kanuni. Mbili, kuandika. Andika mambo yako chini. Kuwa na journal. Saa ingine unaona akili yako kama imejaa hivi, yani iko top top. Andika. Unajua kuandika kujournal ni kudownload mawazo yako. Unajua hilo? Unajua usisubutu mimi nasahau vitu. Andika mahali. Kuwa na tabia ya kuandika. Sio lazima uandike kwenye kitabu ambacho ni physical. Andika kwenye simu yako. Andika mawazo yako. Jitumie hata message mwenyewe. Kama jitumie message namba yako, tumie message, mawazo yanakuja, andika, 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 andika. Jifunze tabia ya kuandika, ina nguvu kubwa sana. Andika malengo yako. Andika malengo yako kila siku. Mimi naambiaga watu andika malengo yako mara tatu. Asubuhi unapoamka, mchana na kabla ya kulala andika malengo yako. Andika. Unashindilia kwenye akili yako. Hivi ndio nataka. Andika, andika, andika. Mara tatu hizo za msingi. Alafu unapojisikia hali yote ya kukata tamaa, andika malengo yako. Unapojisikia kwamba siwezi, andika malengo yako. Mafanikio. Unaona sasa vya kuandika hapo? Unaona sasa nakwambia, mimi sio mwandishi, siandiki. Kila mtu ni mwandishi na anapaswa kuandika. Unaandika nini? Andika malengo yako, andika mipango yako, andika mawazo yako, andika unataka kukumbuka, andika kujono utakachojua, lakini wewe andika. Na kwenye kufundisha, wafundishe wengine jinsi ya kukuchukulia wewe. Unajua, unaweza ukalaumu sana watu wanakudharau, watu hawaniheshimu, watu sio wani, lakini wewe ndio umewafundisha jinsi ya kukuchukulia. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mafanikio, hebu wafundishe. Unapojifunza kanuni za mafanikio, hebu wafundishe watu kuhusu kanuni za mafanikio, kuhusu muda, ili sasa wanaposhirikiana na wewe washirikiane na wewe kwa usahihi, wasizingue. Tumeelewana vizuri mafanikio hapo? Njoo kwenye fedha. Fedha, soma kujifunza misingi ya fedha. Hapa kuna elimu ya msingi ya fedha, elimu ya msingi ya uwekezaji. Unavijua hivi vitu? Hivi vitu unavijua? Ukawekeza wapi? Nilikuwa nashangaa unakutana na mtu mzima hajui hisa ni nini. Bwana, uwekezaji ni hisa ndio nini? Sawa, hatukufundisha shuleni, lakini wewe ni mtu mzima ungetakiwa hata ujifunze, usome, ujue. Unasikia soko la hisa Dar es Salaam au soko la hisa sio wapi, au umekaa tu umetulia, unacheka cheka tu. Soma ujifunze misingi ya kifedha. Sawa. Kwenye kuandika, andika mambo yako ya fedha, andika bajeti yako, andika matumizi yako, andika mipango yako ya fedha, andika malengo yako ya fedha, andika. Una vitu chungu za ya kuandika kwenye mambo yako ya fedha. Na shida kubwa ya pesa inaanzia wapi? Kwa sababu mali bila daftari hupotea bila habari. Naomba 1000 hapo unatoa 2000, 3000, 5000, baadaye kuna chuma ulete, mimi hela zangu sizioni. Chuma ulete ni wewe unatoa hela bila kuandika. Wewe andika, mimi nikupe challenge moja. Kaandike pesa zako zote kabla hujazitoa. Alafu niambie kama utaona chuma ulete. Wewe andika, nimetoa 1000 nikanunua vitumbua. Nimetoa sio 2000, 30,000 nimeonga. Andika.
Ili uone utamuona chuma ulete maisha yako. Sawa? Haya, kufundisha, wafundishe wengine kuhusu fedha. Hasa watu wako karibu. Watu wengi hawajui kuhusu fedha, na wasipojua kuhusu fedha watakuwa mzigo kwako. Mimi nakwambia, wewe unazakazana, unajinyima, unaweka akiba, usiwekeze. Watoto wako wafundishe kuhusu fedha. Familia yako hawajui kuhusu fedha, wanakutegemea wewe. Wanaumwa, wana dharura, hawana akiba za dharura. Huwezi kuwaacha. Toto pesa zako utawalipa. Kama unataka kuwa salama kuhusu fedha, wafundishe wote wanaokuzunguka. Kawanunulie kwanza kitabu cha elimu ya msingi ya fedha. Waambie wakisome na ukae uanze kuwafundisha. Ehe, pesa nasemaje? Tunafanyaje? Tunawekeza wapi? Hisa wapi? Sio wapi? Fanya, fundisha. Itakusaidia wewe uweze kujenga utajiri wako. Kwenye biashara hivi nataka kuendelea rafiki. Sababu unaweza kuelewa kuelewa. Soma kitabu cha elimu ya msingi ya biashara ujue biashara, misingi ya biashara, masoko, mauzo, wateja, huduma, soma. Kuandika, aisee, kama una biashara unatakiwa uandike. Unatakiwa uandike wewe mtu. Yaani mpaka uchanganyikiwe. Jinsi unafanya biashara yako, andika miongozo yote, SOP, Standard Operating Procedures. SOP, andika miongozo yote. Jinsi tunavyopata mteja, jinsi tunavyomhudumia, tunavyoshughulikia malalamiko, tunavyopakia hela. Andika yote, andika yote. Unajua vitu vingi unafanya kichwani kwako. Ukiajiri mtu unaambia haya, wauzie wateja. Mteja anakuja, hajanunua, anaondoka. Wewe ukiongea na mteja ananunua. Wanasema huyu mtu ni mvivu, hawezi kuuzia wateja. Umempa maelekezo yaliyoandikwa jinsi ya kumuuzia mteja? Tuanzie hapo, umempa, nionyeshe mahali ambapo pameandikwa hatua kwa hatua jinsi ya kumuuzia mteja. Unayo? Huna. Unamlaumu mtu hawezi. Hajui. Sawa. Baada ya kuandika, aisee, kufundisha biashara, kufundisha, unatakiwa uanze kuwafundisha wateja. Yaani wafundishe kuhusu biashara yako, unatakiwa uwafundishe wateja wako. Pili, fundisha wafanyakazi kuhusu michakato ya biashara hizo, SOP na nini. Yaani ukisha kuwa biashara wewe utafundisha mpaka uchoke. Yaani utafundisha maisha yako yote. Sawa? Kwa hiyo unaona sina deni hapo sasa. Nishakwambia kwa nini usome? Mafanikio, fedha, biashara. Kwa nini uandike? Mafanikio, fedha, biashara. Kwa nini ufundishe? Mafanikio, fedha, biashara. Fundisha. Huwezi kukwepa hizi K tatu. Kama unataka kuwa kiongozi bora, huwezi kuzikwepa. Anasema viongozi na wasomaji, leaders are readers. Huwezi kuwa kiongozi kama usomi. Mimi nashangaa kiongozi hasomi. Huwezi kuwa kiongozi, hauko serious. Soma. Viongozi wanasoma. Viongozi wanaandika. Huwezi unasoma mbele ukaanza kuongea ongea tu. Andika kwanza hiyo unataka kuongea na watu. Kuandika ni kupangilia vizuri mawazo yako. Unaona watu wakisema mbele, mtu akisema mbele ya watu anaharisha. Wanasema ni oral diarrhea, anaharisha kwa mdomo. Pa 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 pa, pa, anaharibu mambo yote. Kaa chini uandike kwanza. Alafu fundisha, wafundishe watu. Kila kiongozi anafundisha, anatoa darasa, watu wanaelewa. Sawa rafiki? Sasa je, uko tayari kusoma? Vitabu viko hapa. Elimu ya msingi ya fedha, elimu ya msingi ya uwekezaji, kanuni ya siku ya mafanikio, unakuwa tena miujiza, Elimu ya msingi ya biashara, nunua wateja, yote haya ni ya kujifunza wewe uweze kupiga hatua. Tunazo tools, zana za kufanyia kazi unaojifunza, na tunayo jumuiya ya washirika wa mafanikio. Hii ndio darasa kubwa, darasa lisilokuwa na mwisho ambako unajifunza na wanashirikiana na wengine katika kujifunza. Kupata haya rafiki, wasiliana namba 0760 647171, 0760 647171. Karibu rafiki, fanyia kazi K3: kusoma ili kujifunza, kuandika ili kuelewa, kufundisha ili kubobea. K3, mafanikio kwa uhakika. Ukawa na wakati bora rafiki.